Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, pita pita zetu kiroho siku ya leo, karibu tena. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na leo tuko na somo ambalo linasema moyo wa kupenda kutoa. Ni nini hasa kinaenda kuongelewa? Mwalimu yuko tayari pamoja na sisi, kaa tayari kujifunza, mwalike na mkaribishe mwingine ili kwa pamoja tujifunze. Ni The Servant Media, pita pita zetu kiroho. Karibu sana.
Mtazamaji wetu wa The Servant Media, tunapenda kukaribisha tena siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 7, ukiwa ni mwezi mpya kabisa ambao tunauanza. Tunakaribisha tena kwenye mfululizo wa masomo yetu ambao tunayatoa kila siku ya Ijumaa saa 12. Tunakushukuru kwa ajili ya mrejesho ambao mnaendelea kutupatia, namna ambavyo masomo yanawasaidia, na hii ndio tamaa yetu. Tunafanya hivi kwa ajili tu ya kusaidia na naamini haya masomo yataendelea kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi somo letu la leo tunasema moyo wa kupenda. Unaweza kuweka moyo wa kupenda kutoa, lakini moyo wa kupenda kutoa. Na niseme hivi mapema, ni kati ya somo ambalo usingetegemea kufundisha mahali hapa muda huu, lakini najua watu wengi wamekwama sana kwenye ile eneo. Kwa sababu kati ya eneo lenye changamoto kubwa sana kwa watu wengi ni swala la utoaji, ni swala la kutoa. Na sana sana utoaji kwa mambo yanayomhusu Mungu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Au kwa ujumla wake tu kumtolea Mungu ni changamoto kwa watu wengi. Ni eneo lenye maswali mengi sana kwa watu. Acha nitoe mfano. Kwa mfano, kama kuna ujenzi wa kanisa, utakuta ujenzi unachukua miaka na miaka. Lakini kama kuna ujenzi wa nyumba ya mtu mmoja, muumini mmoja, hata kama ni wa milioni 100, wa bilioni 1, hauchukui muda. Na kwa mfano kama kuna uchangiaji wa kazi yoyote ya Mungu, utakuta tunatumia nguvu kubwa, watumishi wa Mungu wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kupata hizo pesa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Kama kuna kuwasaidia watumishi wa Mungu, mapadri, wachungaji, maaskofu, utakuta watu tunahangaika sana. Moyo ule wa kutoa ni kama haupo. Na nataka nijibu, nielezee. Somo hili linalenga kuonyesha sababu za watu wengi kushindwa kumtolea Mungu. Ndio lengo la somo hili. Kwa nini watu wengi wanapata shida kwenye kumtolea Mungu? Na tutaanza moja kwa moja kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 hadi wa 10. Unaweza ukasoma Kutoka yote 35 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 29, lakini naanza Kutoka sura ya 4 mstari wa Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 hadi wa 10. Hili ni agizo la Mungu kwa Musa kuhusu kumjengea hekalo. Sasa angalia kitu ambacho Musa anakisema kwa wana wa Israeli. Mstari wa 4 unasema hivi: kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana Mungu akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda alete matoleo. Narudia hapo kwa sababu ndio somo langu limesimamia hapo. Musa anasema, Musa akanena na mkutano wote wana wa Israeli akamwambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema. Angalia alichokiamuru Bwana, mstari wa 5. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda. Katwae matoleo kwa mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda. Hili neno moyo wa kupenda nitaliongelea sana siku ya leo. Anasema ayalete matoleo, anamwambia dhahabu, fedha na shaba. Anaendelea na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarawi na za rangi nyekundu na kitani kizuri na singa za mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya bomboo na mbao za mshita na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa na huo uvumba mzuri na vitu vya shohamu na vitu vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hiyo kifuniko cha kifuani. Mstari wa 10. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima aje na kuyafanya hayo yote ambaye Bwana ameagiza. Kwa hiyo baada ya Musa kusema hivi, ndio anawaambia sasa kila mtu ambaye ana moyo wa hekima Aje afanye haya mambo ambayo Mungu ameyaagiza. Baada ya watu kusikia huo mwaliko, twende sasa turuke hiyo 10, twende mstari wa 20, hiyo hiyo Kutoka 35. Mstari wa 20 unasema hivi: basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Mstari wa 21, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa ni ujenzi wa kanisa, na kwa utumishi wake, na kwa wale watumishi, mapadri, wachungaji labda wale, na kwa hiyo ni wakaleta pesa, kila mtu moyo moyo wa kupenda, kwa kazi ya ujenzi wa hema na kwa kazi ya utumishi wake, kwa hayo na kwa hayo mavazi matakatifu. Kwa makuhani walikuwa wanavaa mavazi matakatifu. Kwa hiyo watu wakajitolea kuleta. Mstari wa 22, nao wakaja wanaume kwa wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini, wakaleta hazama, wakaleta pete za muhuri, wakaleta vikuku. Nisikilize vizuri, moyo ukipenda hauwezi kosa kitu cha kumpelekea Mungu. Ukiona siku yoyote unaanza kusema sina cha kumpa Mungu, moyo wako haujampenda Mungu. Narudia mstari wa 22, wakaja wanaume kwa wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini. Sasa vipini wadada wanazijua vizuri. Vipini si vinafungwa wapi vile? Si vinakuwa hapa kwenye masikio, si vipini. Analeta vipini kanisani. Mwingine akaleta azama, sasa mimi sijui ni nini. Wengine wakaleta pete za muhuri, pete. Wengine wakaleta vikuku. Vikuku tunavijua wanavaaga wadada huku miguuni chini huku. Wanaleta sadaka. Wengine wakaleta na vyombo vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Sasa kabla sijaenda mbali, nielezee hizi sifa za moyo wa kupenda. Nitaelezea sifa kama tano. Sifa za moyo wa kupenda. Nianze na sifa ya kwanza. Moyo ukipenda, moyo ukipenda huwezi kuuzuia. Kama unabisha, kama uko nyumbani mzazi, una mtoto wako au mdada wa kazi, kampenda kijana fulani mtaani, amempenda kutoka ndani ya moyo wake, hata kama kuna ukuta gani ataruka aende, hata kama kuna mbwa wakali. Moyo ukipenda huwezi kuzuia. Mtu ataruka ukuta kwenda, hata kama kuna mbwa, hata kama ukuta mkubwa kiasi gani, atatoroka usiku, atatumia mbinu za kila aina akutane na ule mtu anayempenda. Moyo ukipenda huwezi kuuzuia hata kidogo, huwezi kuzuia. Sifa ya pili, moyo ukipenda huwezi kuukatisha tamaa. Sasa hapa mtanielewa vizuri kwa sababu nitatoa mifano ya kawaida kabisa. Pointi ya pili inasema moyo ukipenda huwezi kuukatisha tamaa. Nitoe mfano wa washabiki wa mpira. Naangaliaga mechi, kuna kipindi kabla ya corona hapa niliangalia mechi ya timu moja bora Tanzania inaitwa Yanga na Azam. Najua kuna watu hawakubali, lakini ndio hivyo. Walikuwa wanacheza Yanga na Azam uwanja wa Taifa. Siku hiyo mvua ilinyesha sana. Mvua ilinyesha kuanzia asubuhi. Lakini nilipokuwa naangalia ule mpira, watu walikuwa wamejaa uwanjani, mvua inawanyeshea, wako pale wanaruka, wanashangilia. Mvua haijawazuia kwenda uwanja wa Taifa kuangalia mpira. Kwa nini? Wanapenda mpira. Hawa watu wanayependa mpira, hata wawekewe kiingilio kikubwa kiasi gani, watalipa. Na sio kulipa tu, utakuta mtu anatoka mbali kabisa, wengine wanatoka Kibaha, wengine wanatoka wapi huko Ruvu, wengine wanatoka wapi, anakuja na gari, Anafika Ubungo, anapanda daladala au anachukua teksi, anaenda mpaka uwanja wa Taifa, analipa na kiingilio, anapigwa na mvua, akitoka tena alale gesti nini. Anapenda mpira, huwezi ukamkatisha tamaa kwa sababu moyo wake unapenda mpira. Naelezea sasa sifa ya tatu ya moyo ukipenda. Sifa ya tatu, moyo ukipenda hauhesabu gharama. Moyo ukishapenda hauhesabu gharama. Kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi kwenye hizi kampuni za simu, alikuwa ananiambia mwaka jana ameshaanza kuweka kidogo kidogo pesa ili akaangalie World Cup ya 2022 ambayo itafanyika Qatar. Kwa hiyo ameshaanza kuweka gharama za tiketi ya ndege kwenda na kurudi, gharama za usafiri wa ndani, gharama za kulala guest na gharama za tiketi. Zile gharama zote za ndege za nini hazimsumbui kwa sababu moyo wake unapenda mpira. Kwa hiyo atakwenda kuangalia World Cup kwa gharama yoyote. Haujaona watu waliopenda wanatoa mpaka nyumba, wanahonga nyumba. Amempenda mtu anahonga nyumba. Sasa moyo umependa. Mtu amependa anahonga mpaka gari. Kwa hiyo moyo ukipenda, sifa hii, hauhesabu gharama. Ukiona unahesabu gharama kwenye mambo ya Mungu, uje bado hujampenda Mungu. Nitaelezea vizuri muda si mrefu. Sifa ya nne ya moyo ukipenda, hauangalii umbali. Hauangalii umbali. Na mimi natoa mifano ya kawaida ili unielewe, baadaye nikija kujumlisha utanielewa vizuri kama we moyo wako unampenda Mungu au umpendi, utajua. Moyo ukipenda uangalii umbali. Angalia hizi timu za mpira ambazo utakuta Yanga inacheza Iringa au Simba inacheza Mbeya. Kuna mashabiki wanatoka Dar es Salaam, wanajilipia nauli ya gari, wanakodisha gari, wanaenda mpaka Mbeya, mpaka Sumbawanga kuangalia mpira. Umbali hauwazuii kwenda kwa sababu wanapenda. Nimekuambia habari ya kombe la dunia inafanyika Qatar. Mtu anatoka Tanzania ataenda Qatar. Kwa nini? Anapenda mpira, huwezi ukamzuia. Au mfano mzuri, wewe ambao labda ulikuwa na mchumba, of course mimi wa kwangu tulikutana hapa Dar es Salaam. Kwa mfano mchumba wako yuko Dodoma, wewe uko Dar, unaweza ukaenda kila wiki wala huoni umbali. Nini? Unapenda. Moyo ukipenda hauangalii umbali. Sifa ya tano, moyo ukipenda haulalamiki lalamiki. Sifa ya tano, moyo ukipenda haufanyeji? Haulalamiki lalamiki. Kama unabisha, angalia walevi wa bia, watakwambia. Kila mwaka kwenye serikali ya Tanzania kwa mfano, bajeti ya Tanzania huwa inapandisha bei ya bia, lakini walevi hujawahi kusikia wanaandamana au wamegoma kunywa ukuti. Kwa nini? Wanapenda bia. Hawawezi kuanza kulalamika, jamani, bia imeongezeka, hatutakunywa tena. Hawaandamani kwa sababu wanapenda bia. Bia hata ipande shilingi ngapi watakunywa. Na si kwamba wanakunywa tu, hata kama wako 8 watamwambia mpe, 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 kama tulivyo. Wanakunywa tu kwa wingi. Kwa nini? Wanapenda bia. Hawawezi kulalamika, hawawezi kugoma, hawawezi kususa. Na baa zinaendelea kujengwa kila siku na zinaendelea kupata wateja. Kwa nini? Wanapenda bia, huwezi kuwazuia kwa kuongeza idadi, kwa kuongeza gharama. Hawa watu waambie michango kanisani, ndio utajua wanampenda Mungu au wanapenda baa, utajua. Baa hawataka kutoa. Kuna siku hapo mke wangu alikuwa ananiambia, mimi kwa sijui, alikuwa ananiambia walienda mahali kuna watu wakanunua hizi nini wine, kuna wine mpaka 200,000 anasema. Kuna wine mpaka 300,000, watu wananunua na kunywa. Huyo mtu mwambie kuna sadaka maalum ya kujenga kitu fulani shilingi 10,000, uone malalamiko yake. Ataanza kusema michango imezidi kanisani. Watu tunang'ang'ana, michango imezidi. Baa anatoa 200,000, chupa moja ya bia, chupa moja ya whisky, chupa moja sio ya kinywaji, lakini halalamiki. Ila nenda kanisani. Sifa ya sita, nilisema 5 lakini nadhani ziko 7. Sifa ya sita, moyo ukipenda hauulizi ulizi.
Haulizi mlizi. Moyo ukishapenda ulizi. Nikupe mfano wa kawaida, mfano ambao tunaujua wote kuhusu Ibrahim. Wote tunajua Ibrahim alimpenda Mungu, lakini alikaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Alipopata mtoto, Mungu akamwendea akamwambia, mtoe mwanao wa pekee sadaka. Jamaa kwa sababu alikuwa anampenda Mungu hakuanza kuuliza uliza, kwa nini unamchukua huyu, ninao huyu tu, we Mungu unamchukua na huyu wakati yupo huyu huyu. Hakuuliza uliza, alimbeba mtoto wake akaelekea kwenda kumchinja. Moyo wake ulikuwa unampenda Mungu. Haulizi ulizi. Kama unabisha pia mwaulize mtu ambaye amewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, atakwambia. Kama kuna kitu alikuwa anakipenda anakitaka kipate, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga anampa masharti makubwa sana, anamwambia leta kuku mwekundu, leta sijui njiwa, anamwambia tembea uchi. Ajiulizi ulizi. Kuna kitu anakipenda anakitafuta, hamuulizi mganga, jamani nitatembeaje uchi? Anafanya kwa sababu anapenda. Mtu anaambiwa toa mtoto wako kafara ili upate mali. Sababu anapenda mali, anatoa mtoto kafara ili apate mali. Wengine tunasikia kwenye magazeti kila siku wanaambiwa fanya uzinzi. Nimesikia juzi mtu ametembea, kijana ametembea na mtoto wa miezi 3. Masharti ya waganga wa kienyeji. Mtu kwa sababu anapenda hilo jambo, anapenda utajiri, yuko tayari kutoa kuzini na mtoto, yuko tayari kutoa mwili wake, yuko tayari kutembea uchi. Anaambiwa kwenda katikati ya njia panda, simama pale uchi. Anasimama, haulizi masharti. Kwa sababu gani? Anapenda. Moyo ukipenda, sifa ya moyo uliopenda haulizi ulizi. Sifa ya saba na itakuwa ya mwisho, moyo ukipenda hautoi visingizio. Unafanya tu, hautoi visingizio. Utafanya, utajitahidi ufanye. Angalia walevi wa madawa ya kulevya, kwa sababu anapenda heroin au anapenda bangi, yuko tayari akaibe TV ya mtu ili apate pesa ya kununua madawa ya kulevya, kwa sababu anapenda madawa ya kulevya. Huwezi mzuia. Wana riski maisha mradi tu apate pesa ya kununua. Hawatoi kisingizio. Hamu ikija na kile kitu anakipenda, yuko tayari kufanya jambo lolote mradi afanikiwe. Sasa turudi kwenye ile somo letu, tunaongelea habari ya utoaji. Nimekupa haya mambo 7 ili ujue, ukiona unashindwa kumtolea Mungu hujampenda. Ukimpenda huwezi kuwa na visingizio. Sasa turudi kwenye ile habari. Tuliishia mstari wa 22, twende mstari wa 24, ile ile Kutoka 35, tuko mstari wa 34, 24. Angalia sasa watu wenye moyo wa kupenda wanavyofanya. Angalia, kila mtu aliyetoa toleo la fedha na la shaba akaleta sadaka ya Bwana. Wanaanza kuja sasa kumletea Mungu sadaka. Na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Ni mbao hiyo. Wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani kizuri. Huyu mama yuko bize anasokota nguo, si kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ni kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu. Kwa nini? Anampenda Mungu. Anasema siko tayari kuona watu wote wanamtolea, mimi sina. Akatafuta, ana hekima, anatumia ujuzi alionao. Ni watu wangapi tunaona kanisani mtu anashona, anasema hii ni kwa ajili, nimesikia kuna harambee ya ujenzi wa kanisa, nimesikia kuna harambee ya kufanya shughuli zingine. Anaamua afanye kitu ili akampelekee Mungu. Kwa nini watu hatuoni hivi? Watu hatujampenda Mungu. Biblia inasema hao wanawake wakasokota vitu wanamletea Mungu. Mstari wa 26 unasema na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Nao wakuu wakavileta vile vitu vyote vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hiyo kifuko cha kifuani.
Na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa na kwa hiyo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri. Mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka ya kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Mstari wa 26. Napenda sana, nimekwambia utarudia sana. Kwa moyo wa kupenda, wote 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 wote, wanaume kwa wanawake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mikono ya Musa. Kwa hiyo kila mtu, hakuna aliyobaki nyumbani akasema sina cha kutoa. Kila mtu moyo uliomuhimiza alisema na mimi nakwenda kuparticipate, nakwenda kushiriki kwenye hili zoezi. Mungu wangu nampenda, Mungu wangu amenilinda, Mungu wangu amenitoa kwenye utumwa. Imefika nafasi ya kutoa, lazima nikamtolee. Lakini kanisani tunaona watu wengi, inafika muda wa kumtolea Mungu kanisani, kila mtu anakaa. Au angalia zile sadaka ambazo zinatolewa, change. Mtu anatoa shilingi 100 ambao hawezi kununua hata biskuti. Akitoka pale anaenda kuweka vocha 10,000. Akitoka pale anaenda kuweka MB 5,000. Akitoka pale anapitia bar, supu na kila kitu 20,000, 30,000. Kanisani kaweka shilingi 100. Alafu unasema unampenda Mungu. Wewe ni mwongo. Hakuna kupenda bila kutoa. Sasa ngoja nikuonyeshe mstari wa sura ya 36, nikuonyeshe moyo wa kupenda unavyofanya. Sura ya 36 mstari wa 3 nasema, nao wakapokea mikononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Kila siku asubuhi wanaleta kwa moyo wa kupenda. Mstari wa 4, nao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia watu, sikia, watu wanaleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Unasikia mstari? Anasema watu wanaleta vitu vingi zaidi ya vinavyohitajika. Tafsiri moja inasema hivi, watu wameleta vitu vingi zaidi ya vile vinavyohitajika kwa kazi aliyotuagiza Mwenyezi Mungu tuifanye. Hiyo ndio mwenye moyo wa kupenda. Kiingereza inasema, and they said to Moses, the people are bringing much more than enough for the construction work which the Lord has commanded us to do. Watu wameleta vitu zaidi mpaka wakasema jamani, inatosha. Lakini angalia hayo tunayaona kwetu siku hizi. Hakuna. Tunajenga kanisa tunatumia miaka na miaka. Watu wanajenga nyumba zao wanatumia miezi mitatu. Kwa nini kanisa linalala njaa? Kwa nini hali ni ngumu? Watu hawajampenda Mungu bado. Wanapenda baa kuliko wanavyompenda Mungu. Anasema tafsiri nyingine anasema, Moses, there is already more money than we need for what the Lord has assigned us to do. Anasema kuna pesa nyingi zaidi ya vile ambavyo Mungu ametuagiza tufanye. Ikapigwa mbiu. Musa akamwambia, Musa akaambia wale watu, hebu watangazieni watu. Angalia tangazo analoambiwa, mstari wa 6, sura ya 36. Basi Musa akatoa amri. Angalia amri ni ya nini? Angalia amri ni ya nini? Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu. Kwa hiyo anasimama na mic na speaker akasema katika malango yote, anaenda kila malango anasimama, angalia anachokisema. Wakisema wasifanye kazi tena mtu mume wala mtu mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Watu wakazuiwa wasilete tena. Mstari wa 7 unasema, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Maana vile vitu walivyokuwa wameleta vilitosha kwa hiyo kazi na kubaki. Haya mambo hatuyaoni kwetu. Kwa nini hatuyaoni? Watu hawajampenda Mungu. Wapo kanisani lakini hawampendi Mungu. Tunaonyesha mifano ya watu wa zamani, namna ambavyo mioyo yao ilimpenda Mungu. Nikwambie hii siri, siku yoyote utakaposema hauna cha kutoa, labda wewe umekufa. Ukiwa hai hauwezi kosa cha kumpa Mungu. Ningeweza kutoa mfano wangu, najua hata mama yangu anaweza kasikiliza, dada zangu anaweza kasikiliza. Nikiwa kijana mdogo kabisa sekondari, Nilikuwa nakwenda kuchota maji mbali ili niuze nipate pesa ya kuja kutoa sadaka Jumapili. Haiwezekani unafika Jumapili watu wanasimama kutoa, unasema sina. Haiwezekani. Wewe Mungu hujampenda tu. Mbona umekula wiki nzima? Mbona umeweka vocha wiki nzima? Unajua haya mambo yakifundishwa kanisani, watu wanasema hawa watu watumishi wanataka pesa. Mimi hapa sitaki pesa yako. Kokote unaposali kawe mtoaji. Huwezi kusema unampenda Mungu unashindwa kumtolea. Haiwezekani. Tumeona watu wanashona nguo ili wapate pesa za kumtolea Mungu. Mungu amekupa uhai, Mungu amekupa uzima. Wiki nzima unakwenda kumpa Mungu shilingi 100. Unakwenda kuangusha shilingi 50 change. Ukiwafuata wale watu wanahesabu sadaka watakwambia wengi wamepinda migongo kwa sababu ya kubeba change silver nzito. Na kuna watoto wanakuwa kwenye familia wanajua kwamba Mungu hapendi noti, kwa sababu toka mdogo anapewa change shilingi 5, anapewa shilingi 10, anapewa shilingi 20, anapewa shilingi 50, anapewa shilingi 100. Hajawahi peleka kanisani noti. Kwa hiyo maisha yake yote anasema Mungu hapendagi noti. Ndugu yangu, hizi sifa 7 zitakuonyesha wewe unampenda Mungu haumpendi. Nazirudia kwa mara ya mwisho. Moyo ukipenda huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia. Moyo ukipenda huwezi kukatisha tamaa. Moyo ukipenda hauhesabu gharama. Moyo ukipenda haujali umbali. Moyo ukipenda haulalamiki lalamiki. Ukiona unalalamika lalamika kwenye mambo ya utoaji, humpendi Mungu. Mbona baa ulalamiki? Moyo ukipenda haulizi ulizi. Ukiona unasema oh, wamekula hela zetu, sijui wamefanyeje, wamefanya hivi. Baa uulizi matumizi ya baa, uulizi matumizi yamefanywa nini. Lakini kanisani unasumbua. Kuna siku samani, nitoe mfano hata kama huyo mtu atasikiliza, sitamtaja jina, lakini mimi ni kiongozi, makamu mwenyekiti wa jumuiya kwangu kule. Kwa kuna michango tunatoa zaka. Kila mwezi tunapewa bahasha kwa ajili ya utoaji wa zaka. Sasa kuna mtu, sisemi kwa maana mbaya, lakini akachukua bahasha akaenda kutangaza kanisani kwamba jumuiya imekula pesa yake. Kwa hiyo kuna siku nakuja kumuuliza, wewe uliweka shilingi ngapi? Anasema niliweka shilingi 2000. Kwa hiyo yani anachokisema ni kwamba wamekula shilingi 2000. Yani hao watu ambao wanauliza uliza yani 2000 ndio anatusambazia mtaani kwamba tumekula hela yake. Moyo ukipenda auliziulizi, moyo ukipenda utoe visingizio. Ukiona unatoa visingizio kwenye mambo ya Mungu, ujue haujampenda Mungu. Labda kuna mtu anaweza akasema, Mwalimu Kanuti unatupa mfano wa Agano la Kale, Agano Jipya siku hizi mambo hayapo. Okay, ngoja nilijibu hilo swali. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tujifunze kwenye hili kanisa linaitwa la kanisa la Makedonia, uone walichokifanya. Mstari wa kwanza unasema, ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambayo Mungu ameajalia makanisa ya Makedonia. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu katika furaha yao, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana. Unaisikia hiyo? Ni kama kinyume vile. Yaani anasema waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana. Mstari wa 3 anasema, Paulo anasema, naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao hata zaidi. Naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao na hata zaidi. I can assure you that they gave as much as they could and even more than they could. Wameenda zaidi kwa hiari yao wenyewe. Walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu. Hilo lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa. Kwanza walijitoa wao wenyewe kwa Bwana, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia kufuatana na mapenzi ya Mungu. Achana na mtu akipenda kutoa, hata kama ni maskini, ataenda kuuza kila kitu alichonacho amtolee Mungu. Mpendwa, Mtazamaji wa The Servant Media, kama kweli unampenda Mungu utamtolea, maana hakuna kutoa, hakuna kupenda bila kutoa. Kama kweli unampenda Mungu, na utaona, mimi nimeona kwenye maisha yangu, ningeweza kutoa shuhuda nyingi namna Mungu ambavyo amenibariki, Mungu ambavyo anafungua milango unapokuwa mwaminifu kwenye kumtolea 10%, unapokuwa mwaminifu kwenye kumtolea sadaka. Nasema hii wazi kabisa, nilikataa kutoa change toka kijana mdogo, sina kazi, sina nini. Nilisema siwezi kwenda nimesimama naenda kutoa sadaka naangusha change. Kere, kere, kere. Ni aibu. Ila kuna watu bado wazima wana vitambi kabisa, anaenda anamwangushia Mungu shilingi 100. Tujifunze kumheshimu Mungu. Mungu amekuheshimu. Mungu amekupa pesa, Mungu amekupa uhai, Mungu amekupa uzima. Unashindwa kweli kujipanga vizuri kwenda kumtolea kitu kizuri Jumapili? Na kuombea kwa Mungu. Mungu akupe moyo wa kupenda. Hii nimeongelea kwenye utoaji, lakini moyo wa kupenda uko kwenye maeneo mbalimbali. Ukikipenda kitu hamna kitakachokuzuia, utakifanya. Nimekupa mfano wa watu washabiki wa mpira, jinsi ambavyo wanapenda mpira na wanatoa, hawahesabu gharama, hawahesabu umbali, hata tiketi ziweje. Nimekupa mfano wa walevi wa bia, namna ambavyo hawana shida kwenye kunywa bia, lakini kwenye kutoa wanalalamika. Mungu wetu ni mkubwa kuliko bia. Mungu wetu ni mkubwa kuliko mpira. Mungu wetu ni mkubwa kuliko jambo lingine lolote. Lazima tumpe heshima yake kama Mungu. Tukatae na tuanze kuwafundisha watoto wetu wasimdharau Mungu kwa kumpelekea change, kwa kumdharau Mungu kwa kupelekea mabaki, kwamba Mungu anataka mabaki. Hapana. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu kwa kuendelea kufuatilia The Servant Media. Ninakualika, kama ili somo limekubariki, usiwe mchoyo. Tuma link kwa watu wengine ili aweze kuwabariki kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu Baba. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena wiki ijayo.
Pendwa mtazamaji wa The Servant Media, naamini mimi na wewe tumejifunza kwa pamoja kuhusu moyo wa kupenda. Sijui ulikuwa umependa wapi zaidi, lakini lengo hasa ni kujifunza katika moyo wa kupenda kwa Mungu. Naamini kuna kitu ambacho umekipata, lakini kama ambavyo mwalimu alisema usiwe mchoyo, share na watu wengine, usisahau kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe, kulike pia na kutoa comment yako. Lakini pia vile vile kuendelea kufuatilia mitandao ya kijamii kwa Mwalimu Arbogasti Kanuti kama ambavyo unaona hapo chini, vile vile Victor_Vema kwa Facebook na Instagram, lakini pia Uncle Photography. Karibu sana na Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine.